Sehemu sio sahihi, watadhalilika watu. Kwa hiyo tumekuwa tukiogopa kwenda hata na wake zetu. Mimi leo najuta kwa nini sija na mke wangu, kwa sababu hii ndio listening party ya kwanza ambao ukiwa na baba, ukiwa na mama, ukiwa na bibi, ukiwa na mtoto, unakaa unaangalia mwanzo mpaka mwisho. Amewapandisha mabinti juu, hakuwashika vibaya, alicheza nao kwa heshima. Akampandisha mke wa mtu ambaye birthday yake jana, kacheza naye kiheshima. Hiki naomba kiwe mfano kwa wasanii wengine wanapotualika kuja kwenye listening party. Unaweza ukawa una ubunifu mwingi lakini ukatuchefua sehemu moja. Leo hii content itengeneze, i-download, itie kwenye CD, mpelekee mheshimiwa. Hata akikaa nyumbani kwake katika museums yake anaiweka. Niliwahi kuhudhuria listening party ya kijana wangu Ommy Dimpoz. Ni mfano wa kuiga. Sasa nenda kachukua listening party ulizozisikia hapa mwaka huu wote. Download, ichukue moja, mpelekee mama yako au babako aangalie, kama ataangalia hadi mwisho bila kukunjia sura. Lakini kwenye hili, ngoja kwanza nimalize.
Mwijaku,
Kwenye hili mimi nataka nikupongeze Omari.
Nashukuru sana.
Nikupongeze, na mke wangu alikuwa anaangalia live akaniambia najuta kwa nini sikuja. Huu ndio uzinduzi nataka unichukuege. Nyinyi mshakuona mke wangu kwenye shughuli zozote? Kwa sababu hapendi udhalilishaji wa wanawake. Mtu anampandisha juu mwanamke pale, kavaa vibaya na katika kaligona anamshika. Ndio wengi wanafanya hivyo. Ni upumbavu.
Baba
Lakini kwa huyu alichokifanya ni heshima. Mimi nikushike mkono.
umepoa.
Naomba rasmi nimlete mke wangu aje, kama utakuwa ofisini au wapi, aje umuimbie kuna wimbo wa vacation.
Umepoa.
Anaupenda sana kwa heshima na taadhima. Na hapa atakuwa anakuangalia kwa heshima kama utakubali.
Sawa.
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 Mwijaku, wewe ni miongoni mwa watu hivi karibuni tuliona alizungumzia ile video yako ambayo ulirekodi kule Sumbawanga. Tumekuona leo kwenye shughuli yake.
She, sisi ndugu, msitugombanishe, sisi ndugu binadamu. Wanasema al-Islam ikhwa, Waislamu ni ndugu na kuteleza kupo. Uongo kweli mzee mwenzangu?
Kweli.
Niswame ndugu yangu. Nitaishije mjini mie? Nitaishije bila wewe Omari mimi? Nitarudi kijijini.
Tukutegemea utakuwa ni msemaji ama chawa wa
Rasmi na rasmi nimehama sasa hivi Omari, nipo kwako. Unikatae unikubali. Kwanza nakuja kwenye manyoya lile kesho nije nikae pale nigalegale siku nzima. Mimi ndio kwake, ndio nishahamia hapa. Anifukuze, anifanye na yote akayemgusa uyomi. Nikikushindwa kama domo na kuloga. Kikweli mimi
Wale. Mimi nakuachia mic.
nashukuru jamani, mwacheni akapumzike.
Nakuachia mic. Jamani tukutane
Twendeni kwenye after party. Alichokifanya Ommy Dimpoz kitabaki kuwa historia, na mimi ndio mtu rasmi sasa hivi. Jambo lolote la Ommy Dimpoz mtaniuliza mimi. Asanteni sana.